Cha Mapinduzi. Viva vijana, viva! Viva! Viva, viva, viva naibu waziri, viva! Viva! Viva, viva, viva mjumbe wa Baraza la Kuu ya UVCCM, viva! Viva! Viva, viva Mheshimiwa Salha, viva! Viva! Viva mwakilishi wa vijana, viva! Viva! Mapinduzi daima mbele. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, ambaye pia ni mwakilishi wa Umoja wa Vijana unaotuwakilisha katika chombo cha kutunga sheria ambacho ni Baraza la Wawakilishi, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, lakini pia ni mwakilishi wa mkoa wa Kusini ukiwakilisha jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana Tanzania nzima kwa upande wa wawakilishi. Kwanza karibu sana katika chuo chetu cha Umoja wa Vijana hapa Tunguu. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kukaribisha. Tumepata taarifa kwamba leo umekuja kutushika mkono. Nini umekuja nacho utaelezea mwenyewe, lakini baadaye baada ya kutukabidhi na sisi tutatoa neno la shukrani kwako. Kwa hiyo nichukue fursa hii, walioko mbele yako ni viongozi wetu wa Umoja wa Vijana, tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kusini, tunaye pia katibu wetu wa mkoa wa Kusini, lakini tuna wajumbe wa nafasi mbalimbali za Umoja wa Vijana, lakini pia tunao makada wetu, wanachama wetu wa Umoja wa Vijana na wanafunzi walio hapa katika chuo cha Tunguu, lakini pia tuna watumishi wa jumuiya hiyo Umoja wa Vijana ambao kwa hamu baada ya kupata taarifa yako wamekuwa na hamu na hamasa ya kutaka kujua umekuja kutukabidhi nini na umekuja kututembelea katika eneo letu. Basi nichukue fursa hii kukaribisha sana uzungumze ili tukusikie umekuja na kitu gani, na sisi baadaye tupate fursa ya kukushukuru ili jambo letu liende vizuri.
Yeah. Umoja wa Vijana safi. Safi. Viva vijana, viva. Viva. Viva Dr. Hussein, viva. Viva. Viva Dr. Samia, viva. Viva. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana Zanzibar, mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Kusini Unguja, katibu wangu wa vijana sambamba na mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kupitia Mkoa wa Kusini Unguja, watendaji wetu na maafisa mbalimbali kutoka afisi kuu ya Umoja wa Vijana, lakini vijana wenzangu ambao tupo hapa kwa ajili ya jambo hili kushuhudia leo hii, mchana huu wa leo, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM!
Hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mungu, na namshukuru Mungu kwa sababu kutujalia saa hii kukutana hapa, lengo kuja kuangalia na kuja kuwashika mkono kama ulivyosema naibu mwanzoni. Na bahati nzuri alhamdulillah, nimekuja nimeona kwa dhati kabisa kama kijana, kama nawakilisha vijana wenzangu, nikupongeze sana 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 sana, kwa sababu kwanza mimi nimekuja kwa ajili ya ujenzi, lakini yale ambayo nimeyakuta kule niliyoyaona kwa kweli sikutegemea kama yalifanyika ndani ya miezi michache, sikutegemea kwa kweli. Kwa hiyo nikupongeze kwa hili zuri sana
matatu,
lakini pia nikupongeze kwa yale kule ambayo tumeyaona. Na wewe binafsi unatekeleza ile sera ya siasa na uchumi, kwa sababu siasa tu ya kupiga kelele na kuimba nyimbo zetu zile na kukumbushana kwa kweli peke yake haitatosha. Kwa hiyo tumejiwekeza kwenye ujenzi, lakini tumejiwekeza kule kwenye uchumi, ili tukisema tumenyeshewa na mvua tunajificha kwetu, si ndio? Lakini tukisema tunahisi njaa tunaenda shambani kwetu. Kwa hiyo jambo hili peke yake, Mheshimiwa Naibu, Mungu akakubariki. Na sisi kama viongozi wa jumuiya hii ya Umoja wa Vijana hatuna budi kuja kukuunga mkono. Na mtu akifanya zuri sana anatakiwa kusifiwa.
Ndio.
Lakini ukifanya jema si unatakiwa kuungwa mkono ili usaidiwe. Mwenyewe unaambiwa huwezi, eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu, ni kuahidi kama sisi viongozi ambao tunashirikiana na wewe, basi tutakuja kuunga mkono kila panapohitajika nguvu za vijana, lakini pia kila panapohitajika nguvu kwa ajili ya kuweza kuisimamisha jumuiya yetu. Lakini nichukue fursa hii nitoe wito kwa wadau wengine mbalimbali ambao wanapenda Chama cha Mapinduzi, lakini wanaipenda jumuiya yetu ya vijana.
Waliokuwepo ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nadhani mambo mazuri haya ndio yameonekana. Basi sisi tumeanza, wengine waje ili waweze kusaidia ili jambo liende vizuri. Mwanzoni mimi nilidhani ujenzi wa kawaida, lakini kufika hapa, yaani huu ujenzi sio wa kawaida. Na niseme naibu, nimekuja na tofali 5,000 kwa ajili ya kusapoti huu ujenzi na saruji zetu zile pale 250 ili kuona hatua nyingine zinaendelea. Lakini kwa hali iliyokuwepo hapa, hizo tofali 5,000 nadhani zitazungushwa tu kwa awamu moja. Kwa kweli tuna kazi ya ziada na nitaondoka na ujumbe mzuri, message mzuri ya kwenda kutafuta nyenzo nyingine ili kuzileta ili kazi iendelee. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu ambao wapo hapa, nilokuja nacho ni hicho. Sio kingi kwa jambo kama hili, lakini nitaomba upokee kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Naibu, naamini zitakusogeza kidogo ili shughuli za chama na jumuiya yetu zipate kuenda. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kama utaniridhia vizuri, nitaomba nikukabidhi ili uone kwamba jitihada za viongozi wako, vijana, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, kwamba zimekufikia ofisini kwako ili kazi nyingine iendelee. Nakushukuru sana, kila laheri, tukutane kazini.
Mimi kwa niaba ya wanachama wetu wenzetu wote wa Tanzania nzima, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwanza kwa kuja, kwanza kutukumbuka kwamba wewe ni mwakilishi wa vijana, lakini pia unao wajibu wa kusaidia vijana wenzio. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukuamini kukupa nafasi ya naibu waziri. Kwa kweli amepatia kweli kweli. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, viongozi kama nyinyi ambao mnatushika mikono vijana, tunaombea kheri sana, tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awajalie mpate zaidi. Unajua unapotoa Mwenyezi Mungu naye anakufungulia zaidi. Lakini kikubwa kwamba wapo baadhi ya viongozi kwa umri wetu wa uvijana lakini wanawakimbia vijana wenzao. Na kupitia fursa hii tunawataka viongozi wote waliokuwa wana umri kama wetu wa vijana waje wajifunze kutoka kwako. Na kwa kweli umefanya jambo kubwa na jambo zuri. Na hivi vitu ambavyo umetupatia hapa tunakuahidi mheshimiwa, na ndio maana tunasema kila anayotaka kutuchangia katika ujenzi huu na mambo yote yaliyoko huku, hatutaki mtu atuletee fedha. Tunapenda sana mtu atuletee vifaa ili visije vikaleta fitna. Unajua ukileta pesa hapa siku moja tu, siku ya pili unakuja kuambiwa bwana kuna mambo fulani fulani yanaendelea, lakini vifaa hivi tuhakikishie kwamba kama utatukabidhi. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri umetukabidhi vitu vingi sana. Matofali 5,000 si kidogo, lakini mifuko 250 ni mifuko mingi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tunakushukuru sana na kwa kweli tunakuombea dua sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akujalie kheri na baraka, lakini pia akulipe ujira uliokuwa mkubwa zaidi. Umetuahidi hapa kwamba utaenda kuzungumza na vijana wenzetu wengine ambao wamepata nyadhifa mbalimbali ili waje watembee, na kwa kweli sisi tunawakaribisha wote. Kwa hichi ambacho umetupatia Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Na kwa kweli hatuna neno zuri, ingawa Kiswahili kina neno zuri zaidi la kusema mbali ya kusema asante, basi tungeweza kukitamka, lakini Kiswahili kina neno hilo zuri la asante sana kwa kutuunga mkono, na tunakuahidi kwamba isiwe mwanzo wako wala isiwe mwisho. Wewe ni mwakilishi wa umoja wa vijana, lakini pia kwa umri wako ni kijana, lakini bado unahudumia vijana, na tumeona matukio yote yote unakuja unatuunga mkono, lakini ukisikia tuna kitu unakuja, na leo umejionea mwenyewe hapa. Kwa kweli mheshimiwa, tunakushukuru sana na tutakutakia kila la heri na mafanikio katika siku zijazo. Bila shaka tutaonana tena siku za mbele. Baada ya hayo, ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!